Kwamba jana madereva, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, mlifanya mgomo jana. Leo ni tarehe 29. Jana tarehe 28, ndugu wa Tanzania wenzangu na madereva wenzangu pamoja na wafanyabiashara wa malori, mlifanya mgomo wa makusudi, na mgomo huu ni kufifisha juhudi za Chama cha Mapinduzi, juhudi za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye anakarabati bandari, anatengeneza barabara ili sasa watu waweze kufanya biashara vizuri. Mzani wa Tanzania najua mnajipenda, na mimi mwenyewe ni Mtanzania najipenda, lakini pia mnapenda mali yenu na mnapenda barabara zenu zisiharibike, na kazi ya serikali ni kuwasikiliza hoja zenu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, miaka mitatu minne mitano iliyopita bunge lilikuwa linawaka moto kwamba barabara zinajengwa vibaya, barabara ni mbaya. Ndiyo maana wakala wa barabara ukamtafuta mhandisi mshauri aweze kutuelekeza kwa nini barabara tunajenga zinaharibika, na matokeo ya utafiti huo ukaonyesha kwamba ni kwa sababu magari yanabeba mizigo mizito. Ndiyo maana tumerekebisha uzito wa kubebwa na magari, lakini ili tuweze kucontrol huo uzito, tusije tukaharibu magari, tusije tukaharibu barabara, ndiyo maana tunaweka mizani. Hii mizani tunatekeleza kilio cha Watanzania ambacho kiliwasilishwa na bunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba fedha za Watanzania zinatumika na barabara siku mbili inaharibika. Ndiyo maana ya kuweka mizani. Sasa kauli ninayoisikia wanasema mizani hatuitaki, maana yake kwamba uendelee kuharibu barabara, si ndio maana yake jamani? Sasa tayari tumeshafanya utafiti. Jana kulikuwa na mashetani watatu. Jana kulikuwa na mashetani watatu ndani ya bandari ambao waliwaambia madereva wao wafanye mgomo. Kwa hiyo na wao wameshiriki mgomo, na hao wote ni nao, na pia wana ICD. Sasa niwaonye kabisa na wafanyia kazi, lakini pamoja na huyu tajiri wa Prime Fuel ambaye usiku nilimpigia simu na kweli ingefika saa 1 hajatoka, nilikuwa nataifisha magari yake yote na leseni zake zote ningefuta, asingefanya biashara hapa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wafanyabiashara, hii bandari ni mpaka. Bandari ya Tanga ni mpaka wa nchi, bandari ya Mtwara ni mpaka wa nchi, Tunduma ni mpaka wa nchi, Sirari ni mpaka wa nchi, na maeneo mengine yote ambayo tumeyajenga ni mpaka wa nchi. Mamlaka ya mpaka wa nchi ni serikali, sio mtu binafsi. Serikali ndio yenye mamlaka ya kufunga au kufungua mpaka, lakini sio mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo kitendo cha mwananchi kufunga mpaka yeye kama yeye amekwenda ameleta lori ameliweka hapo, ameondoka, najua ni zito, kabeba na funguo, maana yake huyo hana tofauti na mtu ambaye anahujumu uchumi wa nchi, ni mhaini. Kwa hiyo lazima wafanyiwe kazi, na ninao jana ambao wamefanya hilo wakiwa na madereva wao pamoja na ICD zao. Na niwaambie kabisa mpaka tarehe 17 ndio nitakuwa natoa leseni za ICD. Kwa hiyo hao walioshiriki hilo zoezi jana wanafanyiwa kazi. Ukiona application yako haijatoka, maana yake ulikuwa mhaini. Ngoja tukuonyeshe. Na niwaambie madereva wenzangu, ni watoto wa maskini kama mimi, mtoto wa maskini. Usishawishiwe na tajiri yako. Kitendo cha wewe kuzuia magari yasipite kwenye barabara inayoingia bandarini, maana yake unafunga mpaka, maana yake wewe ni mhaini.